Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Ambazo zinaunda ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini kuna habari kuu inayosema kwamba TFF na Yanga mambo ni moto. Hii ni moja ya habari ambayo inazidi kuzungumziwa na habari ambayo imeshika nafasi kubwa katika habari mbalimbali za michezo. Kabla ya kuelekea habari hiyo, nitaanza na magazeti ya michezo ambayo yametrend kwa siku ya leo. Nitaanza na gazeti la Champion Ijumaa, michezo na burudani. Gazeti hili habari picha inasema hivi: hii ya Msola ni rekodi, Yanga yapata bilioni 3.9.3, SportPesa wafanya kufuru nyingine mpya, Samatta niliwataka Barcelona. Tambwe Amissi Tambwe anasema hivi, mtoto wangu hawezi kucheza, waliooa FC vs wasiooa FC, vita ya karne. Ukifanya hivi utaifunga Zesco United. Ni moja ya watu wakiwa wanamshauri Mwinyi Zahera kwamba akifanya hivi ataweza kuifunga Zesco United. Ikumbukwe kutakuwa kuna mchezo tarehe 14 ya mwezi huu Septemba dhidi ya Yanga Sports Club, lakini bado pia na Zesco United club bingwa Afrika. Timu ya Yanga Sports Club wakipata ushindi kwenye mechi hiyo na pia marudiano ya mechi hiyo wataweza kuelekea hatua ya makundi katika kombe la club bingwa Afrika ya kama ilivyo. Lakini pia gazeti lingine la michezo ambalo limetrend kwa siku ya leo ni gazeti ya Mwanasport katika michezo na burudani. Lakini pia gazeti hili habari picha inasema hivi: Shiboub ashtua nyota Simba walianzisha. Wanakuambia kwamba kwa tizi hili mbona Yanga inatinga makundi. Zahera awapa mbinu kali Moringa na Shishimbi. Yanga waigomea TFF kwa Zahera. Ya habari kama ilivyo. Lakini bado pia Buswita Mbabe Simba aliyemtikisa mama yake. Asei Alikiba aise Mondi kajipange tu. Hii ni moja ya gazeti la Mwanasport nayo limeweza kutrend kwa siku ya leo. Pia nikiangalia gazeti lingine, gazeti la Bingwa linasema hivi: Yanga kaa nao mbari, Mwakalebela acheni sinema iliyowaacha Hoi Township Rollers mjini Gaborone. Kama ilivyo, Mwinyi Zahera ndio kwanza mzuka umepanda, awapa hadi nono mashabiki. Kupaka rangi Simba marufuku, Stars wapata nondo, Yanga wapewa dash dash. Hiyo ni katika gazeti la Bingwa na ni gazeti ambalo lina habari kemkem. Lakini bado pia habari nyingine inasema hii ndiyo timu bora EPL hadi dakika hii, yani wakimaanisha timu ya Liverpool, hana mpinzani US Open. Hii ni katika habari za tennis. Kwa wale wafuatiliaji wa tennis watakuwa wanaelewa. Wanakuambia Rudiva akataa miaka yake. Ya, wanasema hivi aikataa miaka yake, huyo ni Rudiva. Bado pia nikielekea habari ambayo nilikuwa nimeilenga kwa siku ya leo kwamba siku ya kesho kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki ni dhidi ya timu ya Yanga Sports Club na Ngwambini FC kule Mwanza. Ikumbukwe timu ya Yanga Sports Club wako kule Mwanza kwa kambi ya muda mfupi kujiandaa na mchezo wa Club Bingwa Afrika dhidi ya Zesco United kutokea kule Zambia. Sasa kesho watakuwa na mchezo wa kirafiki majira ya saa 10 jioni dhidi ya Gwambina FC, ndio utakuwa mchezo wao wa kirafiki. Lakini bado pia watakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Pamba FC. Wataanza huo dhidi ya Gwambina, lakini baadaye wataweza kutujuza dhidi ya Pamba FC itakuwa ni lini. Lakini wanakuambia kwamba washtue wana Yanga Sports Club vs Zesco United tarehe 14 mwezi wa 9 uwanja wa Taifa. Hii sio ya kukosa. Nikielekea habari ambayo nilikuwa nimeilenga kwa asilimia 90, wanakuambia kwamba TFF mngekuwa na uwezo wa kuifuta Yanga Sports Club katika ramani ya soka mngekuwa mlishaifuta muda sana, na hiyo ipo wazi nawaambia. Hii ni moja ya akaunti ya Yanga Sports Club, kama nilivyowaambia, ni moja ya akaunti ambayo ina zaidi ya followers 85,000, wenyewe wakiwa wanaweka malalamishi dhidi ya TFF. Ikumbukwe siku za hivi karibuni, hivi majuzi, TFF waliamua kumpiga faini kocha wa Yanga Sports Club kwamba ni mtu ambaye anavaa muonekano ambao sio nadhifu kulingana na mtu kuwa kama kocha au benchi ya ufundi. Kama ilivyo hapo, alipigwa faini na faini hiyo ilitokana na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, kwamba alikuwa amevaa vipensi, kwamba kocha kwenye sheria ya kocha na benchi la ufundi hawapashi kuvaa hivyo, na hii imekuwa kawaida sana kwa Mwinyi Zahera kuvaa vipensi na mavazi ambayo kidogo kwa namna moja ama nyingine makocha wengi huwa wanaichukulia hii ni nje ya nidhamu ya karia yao walionayo, lakini sikujua kama hii ilikuwa ni moja ya sheria ya TFF. Sasa waliweza kumpiga faini Mwinyi Zahera kutokana na swala hilo. Sasa Wanayanga wengi wanazidi kuilaumu TFF kwamba wanawakazia sana. Lakini mwisho mwisho kwenye posti hiyo wanasema tena hivi, kisa tu timu fulani imetolewa mapema inauma sana. Okay, tutafika tu, hamtakaa milele hapo TFF. Wanamaanisha kwamba uongozi wa TFF msimu huu kwa kweli haujakaa sawa, ni kama unaionea Yanga. Na chini tena hawakuacha, waliendelea na caption zao nyingine. Wanasema hivi, mngekuwa na uwezo mngewarudisha klabu bingwa au mngewaambia mechi ya Udsongo irudiwe, maana tumeshawashtukia TFF. Soka la Tanzania halitokuwa milele, tutabaki viwango vya 135 kwenda juu miaka yote. Niseme tu TFF hamtokaa milele hapo, na huyo Msomali wenu niwaambie wanayanga, siku ya mechi ya Zesco kila shabiki achapishe bango iliyopinga TFF iliyopo madarakani hivi sasa na kanuni zao feki za kumfungia Zahera ili dunia yote ijue soka la Tanzania. Mwisho niseme TFF hamtokaa milele hapo. Hii ni moja ya caption ambayo imewekwa na hiyo akaunti ya Yanga. Lakini bado pia habari nyingine bado pia ni ile ile ya kuilaumu TFF. Wanasema hivi, wameweka picha inayoonyesha ile mechi dhidi ya Yanga Sports Club na Ruvu Shooting, wakaonyesha kocha wa Ruvu Shooting naye alikuwa amevaa kipensi akiwa uwanjani na amemshika bega mchezaji wa Ruvu Shooting, na chini wakaweka caption inasomeka hivi, njaa mbaya sana. Sasa TFF nini tatizo la Zahera? Haya, sasa huyo kocha wa Ruvu Shooting alivaa nini hapo? TFF hiyo ni suti au TFF acheni njaa bana, na wachana rave. TFF njaa ndo inawasumbua. Follow kama kawaida. Hiyo ni moja ya akaunti ambayo ina watu zaidi ya 85,000 ya Yanga Sports Club, inaitwa Yanga Sports Club Bingwa. Imeposti hicho ambacho nimekusomea. Lakini bado pia wanakuambia kambi ndogo ya kuwatibu wa Zambia Zesco United. Huyo hayo ni maneno ya mmoja wa wachezaji wa Yanga Sports Club Mrisho Alpha Ngasa, anakuambia kwamba enjoy soka tarehe 14 mwezi wa 9 2019 tukutane kwa Mkapa kuimaliza Zesco United. Wanakuambia kwamba tunatusua mpaka nusu. Yaani wanakuambia kwamba Yanga Sports Club mpango wao ni kutusua mpaka nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Wanaanza na Zesco alafu timu nyingine zitafata. Wakiweza kufunua ukurasa huu wa kumchomoa Zesco wataelekea hatua ya makundi. Baada ya makundi ni robo fainali. Ukitoka makundi robo fainali, robo fainali ni nusu fainali. Na tukiangalia kwa msimu uliopita wa 2019 na 2018, nikimaanisha msimu uliopita, timu ya Simba Sports Club wenyewe waliishia hatua ya robo fainali. Sasa Yanga wanataka kuvunja rekodi, wao wanafika hadi nusu fainali kama wanavyosema hapo. Lakini bado pia nikiendelea na vile vijembe ambavyo vinazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii, ni moja ya akaunti ya Haji Manara, msemaji wa timu ya Simba Sports Club. Yeye ameweza kuposti picha akimwonyesha Mwinyi Zahera akiwa kwa fundi fulani hivi mshona suti, akiwa anapimisha suti, yani akianza na koti afu mambo mengine yataendelea. Ya kama ni, najaribu kuitafsiri picha hiyo kwamba hapa alimaanisha kwamba alikuwa anapimwa suti lakini akiwa anaanza na koti. Huyo ni Mwinyi Zahera. Alafu chini akaweka caption inasomeka hivi: tunaanza na koti kisha tunakuja na trouser. Vipensi tushaviacha sasa, utii bila shuruti. Hayo ni maneno ya Haji Manara akizidi kutupia vijembe upinzani, nikimaanisha Yanga Sports Club. Lakini Haji Manara hajaacha kuposti picha na mambo kama hayo kuibeza Yanga. Ameposti picha nyingine akimuonyesha Mwinyi Zahera akiwa amevaa vile vipensi vyake, na pembeni picha hiyo ameambatanisha na kocha wa Simba Sports Club akiwa amepigilia suti safi kabisa, na chini akaandika kupanga ni kuchagua. Haji Manara mkorofi kweli kweli, hajaacha kabisa. Akaposti picha nyingine akionyesha bukta na kaptula, na chini akaweka caption inasomeka hivi: kuna caffeine na cocaine, tujue kutofautisha kidogo. Yaani hii bado akiwa analenga wale wapinzani Yanga Sports Club. Unajua kocha wa Yanga Sports Club Mwinyi Zahera ni mtu ambaye anapenda kuvaa kaptula, bukta, vyote kwa pamoja. Sasa mimi sijui kutofautisha. Wewe utaweza kutofautisha kwenye upande wa comments, comment section. Nikiendelea na habari nyingine, hii ni ya Simba. Wanasema kwamba hakuna kupumzika, mambo mazuri yanakuja kutoka kwa Wilker da Silva, nguvu ni moja. Wanakuambia yule mchezaji aliyetokea Brazil na akajiunga na timu ya Simba Sports Club msimu huu, Wilker da Silva anafanya mazoezi makubwa kujiandaa vizuri msimu huu wa 2019 2020. Wanakuambia watu wote mnaombeza mtamuelewa tu, kama ilivyo kwa Yanga Sports Club. Timu ya Yanga Sports Club ikumbuke kwamba mchezaji wao David Moringa ambaye ametokea huko Kongo, naye yuko anafanya mazoezi mazito kujipanga vizuri, na yeye anakwambia mtamuelewa tu, mnaombeza Yeye atakuja kucheka na nyavu. Kwanza ameshatoa taarifa kwamba TFF waandae mipira mingi sana, maana yeye kila mechi itakuwa ni hat-trick. Tusubiri tuone mechi zinazoendelea itakuwaje, lakini bado pia na klabu bingwa itakuwaje, mambo kama yalivyo, kwa sababu yeye ITC, yani uhamisho wake wa kimataifa ushakamilika. So mechi zijazo anaweza akashiriki kwenye mchezo za klabu bingwa Afrika. Mambo yamekuwa mengi sana, muda ni mchache, bado tuna habari nyingi za kukujuza, habari za michezo, na tunakwambia kwamba kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata info na habari zote ambazo zimejiri upande wa Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania. Wanakwambia kwamba siku ya kesho kutwa kutakuwa kuna mchezo wa marudiano kusaka tiketi ya kuelekea kombe la dunia 2022 kule Qatar. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi huu kati ya timu ya Taifa Stars Tanzania dhidi ya timu ya uko Burundi. Timu ya taifa ya Tanzania walipata suluhu ya bao 1-1 dhidi ya Burundi walipokuwa kule Burundi kwenyewe. Sasa siku ya tarehe 8 mwezi huu ambao ni kesho kutwa, timu ya Burundi wanakuja uwanja wa Taifa kutafuta tiketi ya kushiriki kombe la dunia 2022 kule Qatar. Sasa kuna matukio ambayo yameweza kutrend, ni kwamba kuna mambo ambayo yalitokea kule Burundi. Wanakuambia kwamba wale askari wa kule Burundi waliweza kufanyia vurugu baadhi ya mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia na waandishi wa habari. Kuna mmoja wa waandishi wa habari ambaye alivunjiwa vifaa. Mechi ilikuwa imejawa na ushirikina mkubwa, lakini Taifa Stars waliweza kuibuka na draw ya magoli ya 1-1. So tutegemee Taifa Stars wakiwa nyumbani, sehemu ambapo itakuwa ni salama zaidi kufanya vizuri katika kusaka tiketi ya kushiriki kombe la dunia 2022 kule Qatar. So kesho kutwa Mtanzania yoyote inabidi ufike uwanja wa Taifa kuisupport timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya heshima ya taifa letu, ili iweze kusonga mbele katika hatua nyingine zinazofuatia kwenye kusaka tiketi kushiriki kombe la dunia 2022 kule Qatar. Hizi ni habari ambazo nimekukusanyia kwa siku ya leo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata info kali zilizo hapa ni Upanda 255. Nikimaanisha Tanzania, ukiwa na mtangazaji wako hapa The Bad and Baddest Presenter HAMMAD_ moja kabisa. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Hamad Sports, lakini pia na mtandao Facebook as MTZ. Usichoke kutazama High Tech TZ kwa habari za burudani, michezo, bila kusahau habari za siasa, habari za sayansi na teknolojia on time.